Kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu siku zote daima. Atakuja kuchukua wale wote waaminifu. Ni Yesu yeye yule mwaminifu.
Baba, katika jina la Yesu, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye nguvu, mwanzilishi wa neno hili, nasimama kukushukuru kwa sababu yeye ni Mungu. Naomba unitangulie kwa ajili ya neno hili la leo. Baba, nitumie Mungu wa uzima, maana mimi ni chombo chako. Utamalaki na utawale, ili wote wanaenda kusikia neno hili liwape moyo wa imani na moyo wa uponyaji na moyo wa faraja, na waliofungwa Baba uwafungue Mungu, kwa sababu unaweza. Pia naombea nchi ya Kenya, naomba amani katika jina la Yesu. Utamalaki na utawale kunapoenda kuchaguliwa, kunapoenda Baba kutangazwa ni nani mshindi wa urais. Mungu utamalaki ndani ya mioyo ya watu wako, uwapatie amani, kwa sababu neno hili linasema Mungu wa uzima, kiongozi anatoka kwako, na wewe ndio mfalme wa amani, yote yatoka kwako. Nitumie kwa neno hili katika jina la Yesu. Nimekemea mipango ya shetani, shindo katika jina la Yesu. Ndio wakatawale katika jina la Yesu, naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nawakaribisha wote kwa neno la leo kutoa kitabu cha Hesabu ambayo kinaitwa kwa kimombo Numbers, chapter 11 verse 1. Nasoma kuanzia 1. Hesabu 11 kuanzia 1 inasema, kisa hao watu walikuwa kama wanungunikao, wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukawateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwambia Bwana, akamuomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali pa hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana uliwaka kati yao. 4. Kisa mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakasikwa na tamaa wana wa Israeli. Nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri pule, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zina kinai, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutamani isipokuwa hii mana tu. 7. Na hiyo maana ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake pendora. Watu wakasunguka sunguka na kuikanyaga, kisa wakaisaga kwa mawe na kusagia na kutwanga katika vinu, kiza wakaitokoteza nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Umande ulipoyangukia malango wakati wa usiku, hiyo mana ilianguka pamoja nao. 10. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu malangoni pa hema yake, na hasira ya Bwana ikawaka sana. Musa naye akakasirika. 11. Musa akamwomba Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliye wasaa watu wote? Je, ni mimi niliye wasaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako mfano wa baba mwenye kulea achungavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaambia baba zao. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote? Kwani wanililia wakisema, tupe nyama, tupe tupate kula. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu, kwa kuwa ni mzigo mzito sana wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi, na kuomba uniulie mbali, kwamba nipate fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya masaka yangu. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyieni watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa, na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nawe. Nami nitasuka niseme nawe huko, nami nitatua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usichukue wewe peke yako. Kisha uwaambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mumelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uheri. Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Hamutakula siku moja, wala siku mbili, wala siku tano, wala siku 10, wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima, hata hapo nyama hiyo itakapotoka katika mianzi ya bua zenu. Nanyi mtakinai kwa sababu mumekataa Bwana aliye kati yenu, na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani? Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 600,000 waendao kwa miguu. Nawe wasema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosa? Hao samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosa. Bwana akamwambia Musa, je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu nitalitimiza kwako au sivyo. Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana. Akawakutanisha watu 70 miongoni mwa wazee wa watu, akawaweka kuizunguka hema. Ndipo Bwana akashuka ndani ya wingu, akanena naye, akatua sehemu ya roho iliyokuwa juu ya Musa, akaitia juu ya wale wazee 70. Ikawa roho hiyo iliposuka wakatabiri, lakini hawakufanya hivyo tena. Lakini watu wawili waliosalia kambini, jina lake mmoja aliitwa Elidadi na jina la pili aliitwa Medadi. Na roho ile ikawasukia, nao walikuwa miongoni mwao walioalikwa, lakini walikuwa hawakutoka kwenda hemani, nao wakatabiri kambini. Mtu mmoja kijana akapiga mbio akaenda akamwambia Musa akasema, Elidadi na Medadi wanatoa unabii kambini. Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Akajibu akasema, he bwana wangu Musa, wakatase. Musa akamwambia, je, umekuwa na wivu kwa ajili yangu? Ingekuwa heri kama watu wote wa Bwana wangekuwa manabii, na kama Bwana angewatia roho yake. Kisha Musa akaenda akiangalia roho yake kambini, yeye na wale wazee wa Israeli. 31. Kisha upepo ukafuma ukatoka kwa Bwana, nao ukaleta kwale Kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wanaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo kwa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu kuisunguka. Wao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili yote kuwakusanya hao kwale. Yeye aliyepata upungufu kuliko wenziwe alipata kiasi cha omeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuisunguka pande zote. Kisa hapo hiyo nyama ilipokuwa ingali kati ya meno yao, hawakutafuna bado. Hasira za Bwana zikawaka juu ya watu. Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno. Chini la mahali pale, jina la mahali pale likaitwa Kibrotahava, maana ni hapo walipowasika hao watu waliotamani. Kutoka hapo Kibrotahava watu wakasafiri kwenda Esiroti, wakakaa huko Esiroti. Bwana alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi neno hili linazungumzia vile walimunungunikia Musa mtumishi wa Mungu. Hawa ni wana wa Israeli. Bwana apewe sifa. Hawa ni wana wa Israeli. Biblia imesema walikumbuka mahali walitoka, maana kule Misri kila kitu ilikuwa bure. Bwana asifiwe. Mtu anaweza kukupea chakula na vitu kidogo kidogo, lakini akufanya uwe mtumwa. Usione hiyo vitu kidogo, uone pale mbele, ujue ya kwamba ni mambo gani Mungu amekuandalia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa walikaa kama watu wananungunika, wakiona kama Mungu amefanya vibaya kutuma mtumishi wake Musa awatoe katika nchi ya mateso, nchi ya Misri. Na wanasahau kwamba hawa hawa wa Misri ndio wale waliomba na wakamwambia Mungu, tuko katika mateso, tuko katika utumwa, tunatumikizwa vibaya, tutoe hapa. Bwana asifiwe. Wakalia machozi, naye Mungu alipoona machozi yao akajua hawawezi kujiongoza, lazima watumiwe kiongozi. Mungu naye akatuma Musa. Bwana asifiwe. Sisi siku hizi kuna watu wengi akisema askofu niwekelee mkono nipate kazi. Akishapata anarudi anasema kazi nilipata, lakini tunatoka usiku sana. Iko maombi ingine unaweza omba tena mdosi aguswe tena abadilishe masaa. Ama wasemi hivi. Kwa hivyo mwanadamu ni yule na yule ameokoka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao wakageuka. Yale maombi waliomba ya kwanza, Mungu akasikia mbinguni. Musa akakuja ambao hawamjui, akasema nimetumwa niwakomboe. Lakini tena wakasahau, wakaanza kutamani nyama, samaki, vitunguu saumu. Bwana asifiwe. Si nyama karibu kila mtu anakula na ni tamu. Kwa hivyo wakatamani hiyo waliyepewa bure na Farao ili wawe watumwa wafanya kazi. Bwana asifiwe. Wakatamani pia na samaki. Kwa hivyo Mungu akakasirika kwa manunguniko yao, akawapiga. Lakini walipoona mapigo, Biblia imesema wakamulilia nani? Musa. Hawakulia kwa Mungu direct, walijua Mungu hawezi sikia, wako na dhambi. Kwa hivyo walimwambia Musa, tuombee. Biblia imesema Musa akaita Mungu akamulilia, naye Mungu akaitika. Walipoona Mungu ameitika, mahali pale waliita Mungu akaitika, wakaita jina. Tupie Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Maana ya jina ni maana gani? Inafaa tuelewe sisi wote. Kwa maana wao walinungunika, wakafanya uovu, Mungu akasikia, na Mungu alipoona lile jambo limemkwasa na wameleta uovu juu ya mtumishi wake Musa, akakasirika, akawapiga. Bwana asifiwe.
Na walipoona mapigo walisonga wakaambia Musa, tuombe kwa Mungu, tumekosa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipoombewa, ile kichapo ya Mungu ikaondoka, wakapata uponyaji na wakakumbuka ya kwamba mahali hapa tutatoka, maana tuko katika safari, lakini tutaita jina, maana tumeonana na Mungu na amesikia maombi yetu. Sijui wewe wakati umeombewa, umepata kazi, biashara imesimama, watoto wamesoma, huo unaenda kurudisha shukrani kwa nani? Huo unaacha jina gani? Ili shetani yule akirudi asije akakushinda, kwa maana wewe mwenyewe ulikumbuka kunaye Mungu aondoaye watu kwa shida na anawainua, anawafanya waonekane. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haikufika hapo. Hiyo ya kwanza walipoona imeisha, tena wakaendelea zaidi. Bwana apewe sifa. Walipoendelea sana, maandiko imesema naye Musa akafika mahali akachoka na wao, naye akaanza kunungunika. Bwana apewe sifa. Akaona hii mzigo aliyepewa ni mzito zaidi, awezani peke yake. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo walipoendelea na safari yao ilikuwa na manunguniko mengi. Tumeambiwa walikuwa zaidi ya 6,000. Hao watu wote kuongoza, kama una roho ya Mungu utaachana nao, hata utasahau walaani, useme wakufia hapa wote. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hapa maandiko imesema jinsi safari ilikuwa ngumu walipoendelea mbele, Mungu akanena na Musa na akamwambia, hakikisha, nataka msikie hilo jambo. Hawa walikuwa ni watu wengi sana, lakini Musa akamwambia nataka wazee 70 miongoni mwao, na uhakikishe ni wazee kweli kweli, sio kwa miaka. Bwana asifiwe. Waangalie ni wazee, lakini ndani yao wako na roho ya aina gani? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kwa sababu Musa amekaa na wao, ameona huyu ana qualify kuitwa mzee. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo achague na maakida na awaambie wajitakase, na awaambie wajitakase. Bwana apewe sifa. Ili Mungu mwenyewe asuke na anene na wao. Ili vile inaonekana Musa mzigo ni mzito, ile roho iko juu ya Musa itolewe kidogo. Bwana asifiwe. Ile roho itolewe kidogo, iwekwe juu ya wale wazee 70 na maakida, ili huyu Musa asibebe mzigo peke yake, asaidiane na wale wazee. Nataka uone kwa nini Mungu anasema roho kidogo itolewe kwake iwekwe kwa wazee. Ndio wazee wakiongea Waisraeli wasikie. Ndio Mungu akiangalia kutoka mbinguni anaona Musa na anaona wazee Waisraeli namba 3. Si kama tunaelewana? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akaambiwa yeye aende achague, na akaenda akachagua, akawaambia kesho mjitakase, na ile nyama mlisema mtakula itakuwa ya siku moja, itakuwa ya siku mbili. Maana Bwana Mungu ndiye alinena na Musa akamwambia, nenda uambie wajitakase, ile nyama wameomba haitakuwa ya siku moja, haitakuwa ya siku mbili, haitakuwa ya siku tatu, haitakuwa ya siku tano, watakula mwezi mzima. Bwana asifiwe. Naye Musa akashangaa, mwezi mzima kwa hao watu nyama itatoka wapi? Akachanganyikiwa, aelewe ni Mungu anasema. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wakaambiwa waende wajitakase ili Bwana atoe ile roho. Bwana apewe sifa. Kama wewe njia zako asiko sawa, huwezi inuliwa na Mungu, huwezi pata hii roho. Ndio maana waliambiwa number 1, jitakase, muonekane watu wako safi, watu wako vizuri mbele za Mungu, ndio wanapata baraka za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo yeye akaambiwa number 1, lazima kila mtu ajitakase. Uwezi ukatoka kwa dhambi, umejaa irisi kwa mifuko na unamwambia Bwana ni mimi fulani, mpaka unasikia ni kama sauti nyingine inakuja unataka kunena. Hata shetani huwa ananena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akaambiwa wajitakase, sauti ya Mungu inene na wao. Na hivyo Si ati ile sauti ikisuka itanena wote, hapana. Maandiko yamesema ile sauti ikisuka inanena nani? Na Musa, ili awape habari. Bwana asifiwe. Na ile roho iliposuka juu yao ilileta mabadiliko. Maana Biblia imesema wakati roho alisuka tu kwa wale wazee na maakida, kila mtu alikuwa nabii dakika hiyo. Kila mtu alinena, hata wale waliyebaki kule kambini wawili pia nao wakatabiri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utabautisa. Kuna wakati mwingine Musa alikuwa nabii all the time, kuwe ni usiku kuwe ni asubuhi, yeye ni nabii. Lakini wale waliambiwa hii mtanena kwa masaa ndio watu waamini mumepata roho mpya kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Hivyo inamaanisha nini kwa Mkristo aliyeokoka? Bwana apewe sifa. Inafaa maisha yako yabadilike. Inafaa unapookolewa, Biblia inasema wamwabuduo Mungu katika roho yake na ukweli, hao ndio wanaabudu Mungu katika roho hiyo vile Mungu anataka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati umeokolewa, lazima umuite Mungu na umwambie nataka roho yako. Bwana asifiwe. Lakini wengi watasema kwanza nataka gari kubwa, nikipita watu wanajua nimepita hapo. Ama namna gani? Bwana asifiwe. Tulienda na mwingine mlimani kuomba samani. Nikashangaa. Bwana asifiwe. Najua huko nilikuta tulikuwa wengi. Lakini anaomba na sauti anamwambia Bwana, nikitoka tu kwa hii mlima nikisuka, vile narudi nyumbani, mimi nimekuja kuomba gari kubwa. Nikipita watu wanajua ni mimi nimepita. Bwana asifiwe. Unajua wengine hawapati kwa sababu wanaomba vibaya. Bwana asifiwe. Biblia inasema tafuta kwanza ufalme wa Mungu na mambo yote yale unayataka utazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama utamwomba Mungu na umwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, nitakase, niongoze, nionyeshe njia yako. Mungu huyu ni mwaminifu. Hakuna vile atakuacha ukae kama vile ulikuwa zamani. Tutakaposoma maandiko, hata kitabu cha Ayubu kinasema Ayubu alikuwa mfugaji ng'ombe, mkulima, alikuwa mtu mwenye mali, mfanyibiashara, mtu anayefanya kazi. Kwa hivyo usije ukaokoka ukae chini useme mali ikuje, itatoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo pale maandiko imeeleza vyema kwamba neno lile wakaambiwa hii mana mnadharau. Unajua kuna chakula kidogo unaweza kula lakini iko na haki ndani yake. Sasa wao walitamani nyama, Biblia imesema tamaa, walitamani. Wakatamani vitu vile waliona kule waliokuwa wamewekewa mbele. Unajua shetani wakati umeokoka anataka ajue ni kitu gani unapenda sana, akuletee karibu akuangusha. Kwa hivyo hawa shetani akajua wale watu wameenda, akarudisha tamaa ya nyama, samaki, kitunguu saumu na mboga ambao wameacha nyuma Misri. Wakati umeokoka umekiri Bwana Yesu, yale mambo ya nyuma, mambo ya zamani lazima uyapigie kwa heri, na si kwa heri ya kuonana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kule nyuma ambao umetoka, hata wale marafiki, tabia zingine za kitambo, wewe mkikutana mwambie mimi nilipokea Bwana Yesu. Haleluya. Mwambie mimi nimebadilishwa na damu ya Yesu, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Na wewe unaonaje? Akipingana waachana na yeye. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Biblia inasema ujitenge na wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo walipoendelea mbele, kuna kijana mmoja amekuwa mtumishi wa Musa siku mingi ambaye anaitwa Joshua. Maandiko yamesema yeye ndiye alikuwa kwa kambi na wale wawili walietabiri. Akakimbia mbio akaja kumwambia Musa ya kwamba kuna wale wa kambi pia wanatabiri, wakatase. Bwana asifiwe. Amekuwa kijana, muelewe hiyo. Amekuwa kijana mtumishi wa Musa tangu ujana wake. Alipoona yale alikuja ili aseme, lakini Musa akamwambia usione wivu. Kama ingelikuwa uwezo watu wote wangekuwa manabii wanene, ili neno la Mungu lizidi kuendelea mbele. Kwa hivyo ni kuonyesha Joshua alinena kama kijana aliye chini ya mafundisho ya Musa.
Tupige Yesu makofi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwanafunzi ni mwanafunzi na mwalimu ni mwalimu. Bwana apewe sifa. Yeye alikuwa anajaribu kuona ni makosa, lakini akarekebishwa. Na ukumbuke ya kwamba Biblia imesema ile roho ilishuka kwa wote, ikanena vile ilinena na ikaenda. Hata hapa tukiomba, Bwana apewe sifa. Kama Mungu anataka hiyo roho ibaki kwako, itabaki. Kama anataka hiyo roho ikishuka tu, utasikia. Ndio maana unaona wakati maombi umeombwa sana, wale wamechaliwa na ile kipawa cha kunena na roho, utasikia wananena ile lugha inaitwa Latini, na hawawezi nena saa yoyote. Bwana asifiwe. Wananena kwa sababu roho amesuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kipindi hicho roho akisasuka chini, kuna wale watanena, na huwezi nena kama hujaamini. Bwana asifiwe. Kama unafikiria hii kura walipiga aje ni kama wanatuibia, huwezi kunena. Kwa maana uko katika roho, lakini unafikiria tumeipigwa. Kule kwa mnaipigwa na nani? Wewe unataka unena katika roho, lakini unaona kama hatutashinda tutaenda kupigana. Mungu ndiye anapeana uongozi, my friend. Sasa roho anasuka, anataka unene ili neno lipate nguvu liendelee mbele, lakini wewe unaona Bomas. Mpaka tukimaliza kusema Bwana Yesu asifiwe, unauliza ni saa ngapi? Umechanganyikiwa. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako rudisha mawazo hapa. Yesu anaweza mambo yote. Bwana asifiwe. Si umeona hapa wakati Musa alinungunika, Mungu alimuuliza, kwani mkono wangu umekuwa mfupi usiweze kuokoa? Akanyamaza. Bwana asifiwe. Ni vile wewe unajisumbua bure. Bwana Yesu apewe sifa. Mkono wa Mungu ni ule ule, hauwezi ukabadilika. Ndio naona unaweza omba miaka nenda miaka rudi, unashindwa kwa nini? Nikiomba wengine wanasema wanasikia joto wakati wa maombi, wengine wanasema wanasikia ni kama kichwa, hawaelewi ni nini, ni roho. Lakini wewe huwezi kusikia kitu, mawazo yako iko mbali na hapa. Bwana asifiwe. Ndio maana wakaambiwa jitakase, mtulie, Mungu atasuka anene. Na aliposuka, kwa maana wamejitakasa, roho aligusa kila mtu, kila mtu, kila mtu, mpaka huko kwa kambi, kila mtu aliguswa na roho. Mpaka kijana akashindwa. Na pia hapa ni Musa, leo kumeendaje? Kurudi pande hii, wale wengine pia wananena, akashindwa. Kwa hivyo leo roho alisuka sana. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Nasikia kuna wengine tangu hii kura vile imepigwa. Kwanza hii kubwa hii tunangojea. Ati awarali analala hivi anaota, anaweza kuamka apasue TV. We, unaota nini? Omba Mungu mwambie mimi ninaenda kulala, masaa yangu ya kulala imefika. Bwana asifiwe. Lakini kusituka situka unaweza kukufa. Hata mimi naona nimepewa kibarua, si mnaona karibu wiki mbili sijaonekana kwa ofisi yangu kwa sababu mambo ni mbaya. Bwana asifiwe. Mwingine alinipigia simu akaniambia ningetaka niongee na wewe nitulie. Hata nimetoka nje. Natafuta maji baridi nichumwagie. Nikamuuliza siku hizi malaria ilikusika? Akasema si malaria, wewe huoni TV. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia TV ninaona, lakini si mimi nangojea tu vile ule Chebukati alisema, kwani kuna makosa? Bwana asifiwe. Akasema imeenda vile sikutarajia. Nikamwambia hiyo ni mapenzi ya Mungu, tulia. Bwana asifiwe. Na vile tuliongea akaniambia umeokoa roho yangu. Nilikuwa nasikia kama pressure imepanda na sasa rasu hospitali. Watu watarasu hospitali, usipochunga utarasu. Bwana asifiwe. Usipochunga unajua utaraswa. Na ujue wale tulipigia kura naona wao wanatoka wanaongea, hawana maneno. Wewe unaraswa kwa nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia tulia, hata mimi niliambiwa nitulie niombe ili nchi ikae na amani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa hivyo ndio maana Musa aliulizwa swali na Mungu, unanungunika kwa nini? Mkono wangu si mfupi, mkono wangu ni mrefu, uko na nguvu na uwezo wa kuokoa. Kwa hivyo sijabadilika, mimi ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Musa akajua Mungu bado Ako pamoja naye, akaendelea mbele. Hata sisi Mungu ako pamoja nasi, lazima tuendelee mbele katika Bwana asifiwe. Sisi tulipiga kura kwa amani, naona kila mtu ako na amani. Itangazwe hiyo amani idumu katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Samueli alikuwa ameokoka, akaomba akasema, mimi naombea Sauli akuwe mfalme. Lakini mwanzo hakuuliza Mungu ni nani atakuwa mfalme wa Israeli. Kwa hivyo baadaye Mungu alipomkataza hakupingana, na wewe usipingane. Unajua wakati kama huu sauti ni nyingi, lakini mimi najua sauti ni moja. Bwana asifiwe. Ni vizuri matangazo haya yakija, Kenya isichomeke mahali. Unajua kuna roho imejificha, kila baada ya miaka 5 lazima imwage damu. Tunataka tuombe na tuisimamishe katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Ili tuombe tujulize Mungu kama vile Waisraeli walipoona makosa yao walimwambia Musa tuombee. Na si vyema watu wamekaa vizuri wanasalimiana, brothers and sisters, kule ikipigwa ikitangazwa mtu anatoa njora. Muana vizuri, hiyo sio roho ya Mungu na sio roho ya kawaida, lakini mwaka huu lazima ikome katika jina la Yesu. Ili mwingine akiona mwenzake aona huyu ni ndugu yangu, tumekaa naye vizuri hapa, hizi kura zisije zikafanya tukosane. Wacha upendo wa Yesu, ile amani tumekuwa nayo iendelee kutawala. Hiyo roho ya kuinuka katika jina la Yesu ishindwe, ili amani ya Yesu itawale kila mahali. Hiyo ndio maombi yetu kama kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akamwambia Musa, nenda uambie mimi ni Mungu na mkono wangu ni ule ule, sijabadilika bado. Yeye alipopeleka ujumbe akawaambia, ndio ile roho ilisuka, kwa maana walikuwa tayari kuipokea, kwa maana walikuwa tayari kupokea ujumbe wa Mungu. Kwa hivyo kila Mkenya lazima uwe tayari. Bwana asifiwe. Uwe tayari na useme yale yatatokea ni ya Mungu, si ya mwanadamu. Kwa hivyo mimi niko hapa chini ningojee, na mimi niko hapa chini niweke amani. Bwana apewe sifa. Na nijue kumngojea Mungu ili afanye uamuzi wake kama vile anavyotaka. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha niwaambie, wewe uliyeokoka na kumtumaini Mungu, ile baraka Mungu alikuwekea iwe ni yako. Iwe ni yako. Hakuna mtu anaweza kuibadilisha hata awe ni nani. So long as you are a strong believer. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma Isaya 6 inasema, Isaya wakati Mungu anataka kumtumia, Uzia alikuwa anamzuia, ilibidi aondolewe akufe ili Isaya afunguliwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale wanaomngojea Mungu ni kama mlima wa Sayuni. Maana Biblia inasema wale wanaomngojea wakiomba ataitika, maana wao wako na alama ya Mungu na Mungu anawajua. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaki tuende na mawimbi ya dunia. Tunataka tuende na Roho wa Mungu kila mahali tuendapo, na kuomba Mungu kwamba atuongoze na atutawale. Tazama hawa Waisraeli waliyetamani nyama walipewa na ilirushwa kutoka mbinguni. Walipoweka kwa mdomo iliwamaliza kwa sababu ya tamaa yao. Walikufa. Bwana asifiwe. Walikufa kwa sababu ya tamaa yao. Hawakupea Mungu nafasi kwa maisha yao ili atawale. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukimtanguliza Mungu kwa mambo yako na umwambie Mungu, mimi peke yangu siwezi jambo lolote, mimi nitasimama na wewe mpaka mwisho ule. Hata kutokee nini, mimi ni wako na mimi ninakuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Musa akaambiwa, hao wana wa Israeli, hao viongozi, hao wazee watakuwa pamoja nawe wakusaidie ili mzigo usikuwe mzito. Sineni neno hili kwa sababu ya kanisa hii peke yake. Na nena neno hili kulingana na neno la Mungu hata kwa makanisa yale yote wapate kufahamu na kuelewa. Kama mchungaji kuna kazi alikupea pale kanisani, ujue sio mchungaji alikupea ile kazi, ni Mungu alimtumia akupee ili msaidiane kazi ya Mungu iende mbele. Kwa Kwa hivyo usikuwe kiwewe, uwe kama Juda Iskarioti. Bwana asifiwe. Mnaona wakati huyu Joshua kijana ambaye amekaa akiwa mwanafunzi chini ya Musa, wakati aliona akaona hili makosa, alirudi akaripoti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inastahili yule aliyeokolewa, yule aliye kiongozi alinde title yake na yeye mwenyewe ajue kuongea na kuunganisha watu, maana tunahitaji amani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yeye alipoona jambo geni ambaye hajawahi ona, alikuja haraka na kusema, lakini Musa akamrekebisha. Ndio maana baadaye aliqualify. Wakati Musa alikufa, sasa ile roho ilikuwa na Musa ikarudi juu yake, kwa sababu alikuwa mtiifu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mambo haya lazima yaende kwa mpango wa Mungu ili Mungu atimize kazi yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo neno hilo la siasa lisije likachanganya watu mpaka wakose mwelekeo. Neno la Mungu linasema msimame imara, naye Mungu atasimama na nyinyi. Tupige Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata kuna ndoa zinahitaji maombi. Watu hawaelewani kwa nyumba. Kisha ukisema kama ulikuwa upande mwingine, wewe nyamaza. Mpaka unashindwa, kuna vita na zamani tulikaa vizuri. Mpaka unanyamaza tu mpaka hii mambo hizo unaambia Mungu saidia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Inafaa kila mtu aelewe ni nini mapenzi ya Mungu. Sana sana hiyo ndio tunaomba. Kila mmoja aweze kuelewa vile tuko hivi, yale tunangojea ni nini mapenzi ya Mungu. Bwana apewe sifa. Wengi hata ukienda safari, sio hii kura, hata ukienda safari mwambie Mungu, hii safari ninaenda ni wakati wangu wa kwenda ama bado? Si kuamka tu na kusema ninaenda. Unaweza enda ukose kufika. Ukisikia sauti ya Mungu inakuambia waja, wacha kufusu. Bwana asifiwe. Unaweza lazimisha ukose kufika. Unajua sauti ya Mungu inaongea na watu kwa njia tofauti. Inaweza fika mahali unasikia unataka kutoka, ingine nakwambia, unasikia mwili ni kama umegonjeka. Na ukiendelea kuinsist unaenda unagonjeka sasa ile serious ndio usitoke hapo. Ndio unashindwa baadaye unasikia mahali ulikuwa unaenda mambo mbaya sana ilitokea. Mpaka unasema, oh, kumbe saa zile mimi nilikuwa natumia mwili na akili yangu kwenda, ni Roho wa Mungu alikuwa ananizungumzia nyamaza. Na mimi nika insist, lakini Mungu akanifanya niwe mgonjwa ili wewe usiweze kwenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ina maana gani? Inamaanisha chochote unataka kufanya, chochote ambia Mungu nitangulie, kwa sababu si wote wanakupenda. Kuna wale watakuwinda, wataka kuzuia hizo nyota zako usije ukafika mbele ukafanikiwa maishani. Watakupiga vita. Lakini ndio maana maandiko yanasema kwa kila jambo muombe na kusali. Bwana asifiwe. Kwa kila jambo muombe na kusali, tena kwa bidii. Biblia imesema Musa alilia kwa ajili ya wana wa Israeli. Sijui kama wewe umeomba ukilia kwa sababu ya nchi ya Kenya, ili Mungu atawale, aleta amani, ili Mungu atawale, aharibu mipango ya Shetani, ili Mungu atawale, ajione kila mtu ni Mkenya na inastahili amani idumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa alipoomba alipewa watu wa kumsaidia, ndio kazi isimlemee peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tuombe neema na kibali cha Mungu kitawale. Tumesikia tamaa iliwaua wana wa Israeli walipotamani nyama, wakaona hii mana wanapewa si mzuri. Kwa hivyo kuna wale wameokoka lakini roho yao haiendi mbele, pale naangalia nyuma, kule waliotoka kwa usharati, kule waliotoka kwa uchawi, kule waliotoka kwa uganga, kule waliotoka kwa ushirikina na mambo machafu yasiyompendeza Mungu, pale wako kule na kanisani wanasema Bwana Yesu asifiwe. Simseme amen, mmenyamaza. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Hebu tusalimiane wana. Haleluya. Mungu akamwambia Musa, waambie wajitakase. Ambia mwenzako jitakase. Mwambie tena. Mwambie kwa sauti jitakase. Mwambie roho anataka kusuka. Wewe jitakase. Bwana asifiwe. Unajua ukiwa na mawazo ya aina hiyo na kunungunika na kuona wala watumishi Mungu ameweka mbele yako, kwa nini hii na hii haijafanyika? Bwana asifiwe.
Mungu anaona hiyo na mambo yako itachelewa. Lakini jitakase, mwambie Mungu, ninataka ile roho yako ikisuka na mimi leo iniguse. Bwana asifiwe. Kwa ukisikia nataka kukuangusa, wacha hata ikuanguse. Hata sisi ilituangusa zamani ndio tukaoshwa na damu ya Yesu, ile mabaya yote ikaenda. Amen. Hatukuwa wazuri vile unatuona zamani. Ni kweli. Bwana asifiwe. Lakini ile roho ilipasuka iliondoa mabaya yote, na kipawa hicho kikaingia kulingana na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata mimi niliamini, niliposikia injili pia mimi niliamini, nikasema hiyo injili ni mzuri, imenigusa na mimi naomba kabla nitoke hapa inibadilishe. Sasa kwa sababu ya ile imani ilinibadilisha. Na wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Usijifiche katika dini, maana siku zimeisha, tuenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika Ufunuo, anawajua walio wake na amewapiga muhuri ambao ni alama. Na hiyo alama ni alama ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuombe mabaya yaende. Hao walikosa, ndio maana walinyenyekea. Musa akaombea msamaha, akalia, akaomba, Mungu akasikia. Ile moto ikasimama na mambo yao yakakuwa sawa. Unajua moto ni aina mingi. Inaweza kuwa ni magonjwa, inaweza kuwa ni vita. Wakati umekosana na Mungu anaachilia kitu yoyote juu yako. Lakini wewe usichoke, mwambie Mungu, nimeona makosa yangu, nimeona dhambi zangu, Baba nisamehe. Bwana asifiwe. Na utakapotubu na Mungu aone roho yako ndani kwamba umemaanisha katika hali ya kutubu, Mungu atakusamea na atakujalia neema kama vile aliyowajalia wana wa Israeli wale walioamini. Bwana asifiwe. Sasa hapa kulingana na wewe umeelewa maandiko, wale 70 walikufa kweli kwa ile nyama ya mwezi moja? Hawakufa kwa maana wao walichaguliwa, walijazwa Roho. Roho alitembea kwao, Roho alisuka kwao, akawabadilisha, wakaitwa wana wa Mungu. Kwa hivyo wakati mabaya yanakuja, Mungu wa mbinguni aliwasika mkono, kwa maana alijua hawa wanatii. Nikisema jitakase, wanajitakasa. Nikisema njoo, wanakuja. Walipoambiwa na Musa tuende kwa hema, Mungu anataka kusema na sisi, walienda. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha ukibarikiwa mahali popote pale utaenda, usianze kusema siku hizi mambo ni mingi. Unageuka pole pole, umenunua gari kubwa, ona unaandika letter 7, unasema Mungu si anaona niko busy. Wewe. Ukigongwa huko hakuna mtetezi, maana ulimkataa. Bwana asifiwe. Wale wa kujua kunyenyekea na kumwambia Mungu, mahali nimefika leo ni kwa sababu ya neema yako, ni kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu mimi si mwema sana, ni kwa ajili ya neema. Bwana asifiwe. Ukiomba hivyo Mungu atasikia. Bwana Yesu apewe sifa. Na atafungua mlango ile ambao umeona siku mingi imekwama. Na usikuwe na wivu na yule mwingine akifanikiwa, ndio na wewe Mungu akufungulie mlango. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndio maana Musa alimwambia Joshua, usikuwe na wivu. Usikuwe na wivu. Kama ingelikuwa ni mapenzi ya Mungu, wote wanene katika roho ya unabii ili kazi ya Mungu ikuwe rahisi. Hiyo Musa alikuwa anamuonyesha Joshua kazi ya Mungu sometimes ni ngumu. Kwa hiyo hata sisi mkituona hivi tunaishi kwa neema. Hii kazi ikuangi rahisi. Bwana asifiwe. Ni kwa neema na mapenzi ya Mungu na kujua kumngojea Mungu, ndio maana yote yanawezekana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wewe utafakari na uone kama hawa tamaa iliwamaliza. Tumesikia tamaa yao iliwamaliza ni ya nini? Ni ya chakula, sana sana nyama na samaki. Na wewe mwenzangu uko na tamaa gani? Tuombe iende. Si unisaidie kuuliza mwenzako. Tamaa iliwaua Waisraeli, yako ni gani? Bwana asifiwe. Walikufa kwa ajili ya tamaa.
Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuja mwaka jana akaniambia anataka kusimama kiti mahali fulani, sitaki kusema ni wapi. Na bibi yake akakomplain kwangu akaniambia ameuza shamba mahali na ameanza kupea watu ile, sijui inaitwa aje hiyo pesa. Kila mtu akule kidogo kidogo ndio wamuite mheshimiwa. Nikamwambia kwa kumshauri kama mtu wa Mungu, nikamwambia siasa iko mbali sana. Na hii ni mali ya jamii. Umeanza kuuza saa hii mapema kusema wakupee, ukiwapea waseme wewe ni mheshimiwa. Saa hii ni mapema. Bwana asifiwe. Na uongozi msiposikizana nyumbani, kwenda huko nje upite, we utajuta. Bwana asifiwe. Nikamwambia nenda pole pole na utafute ushauri. Bwana asifiwe. Mnanielewa vizuri? Lakini alisikia akasema kweli ameona alikosea. Aombewe akuwe na mwelekeo. Bwana apewe sifa. Ndio maana tuko hapa tuombe taifa la Kenya lipate mwelekeo. Wewe uliokoka upate mwelekeo. Wewe uliyechanganyikiwa upate amani. Na ukienda leo ukule ulale. Wacha kusema ati sitalala mpaka watangaza. Unajua watakutangaza kama wamechelewa na wewe unatakikana kazi kesho. Utaenda kulala kwa kazi na mashini inaweza kukukata mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe, tuache Mungu afanye kazi yake. Na siku zote mapenzi ya Mungu ndio sawa. Tuachie Mungu kazi yake. Sisi tumefanya pande yetu. Yesu akasema, Baba yangu, kama ingelikuwa ni mapenzi yangu, hii kikombe ya mateso ingeondoka mbele yangu. Lakini naomba mapenzi yako yatimike. Tusimame. Nataka tuombe na tuamini ili Mungu aonekane kwa maisha yetu. Mungu aonekane kwa taifa la Kenya, aleta amani kila kona kwa sababu anaweza. Musa alipoomba Waisraeli, kwa ile moto ilikuwa inawamaliza ilisimama. Na sisi tukiomba, tamaa aina yoyote itakuondokea kama utaamini. Bwana asifiwe. Kama ni ya kuua, kama ni ya kuangalia Misri kule Mungu alikutoa, mwambie Mungu, niliwaachana na dunia nikaingia kanisani, nisaidie. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, mwenye neema na huruma. Natubu na kuomba rehema na toba na msamaha Baba. Naomba Mungu kwa sababu kwako naweza mambo yote. Uonekane katika taifa letu la Kenya. Tunaombea taifa letu Baba, ulete amani. Na kila roho yenye kuinuka kila baada ya miaka 5 tukipiga kura kumwaga damu. Tumekataa hiyo roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu. Togori baganta rabosika Yesu ribaganta rabosaya. Tunalaani hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Hiyo madhabahu shetani aliyechenga kila baada ya miaka 5. Baba, tunaomba na ifunjike katika jina la Yesu. Rotorobosika Yesu ribaganta rabosaya. Bigantarabosika Yesu ribaganta rabogolagai. Na tubu na kuomba Mungu aonekane katika jina la Yesu. Tumekataa kwa ujumla Baba, tumekataa hiyo roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu Kristo. Tumekataa hiyo roho kwa nguvu, tumelaani hiyo roho itoke kwa nchi yetu, itoke kwa kila kabila. Hiyo roho ya kuinuka Baba, hiyo roho ya kumwaga damu Rabi, hiyo roho ya kupanga maovu, hiyo roho ya vita Mungu wa Yakobo, kila baada ya miaka 5 Baba, tumekataa hiyo roho ya uchochezi na fitina, tunalaani hiyo roho, shindo katika jina la Yesu. Kila mahali Baba utawale, utawale Baba kila kona ya Kenya, utamalaki na uonekane Mungu wa Yakobo, uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba kule Mombasa Baba uonekane, Nairobi Baba uonekane Mungu, Nakuru Baba uonekane Jehova, kule Kisumu uonekane Baba, kila kaunti zote za Kenya uonekane, kwa kila kabila Baba uonekane. Tunaomba roho ya amani, tunaomba roho ya amani Baba. Kura zitakapenda kutangazwa Baba, kinaomba Mungu utawale ndani ya mioyo yao watu wako, utawale ndani ya mioyo ya Wakenya, utawale Baba, katika jina la Yesu utawale kila kona Baba, utawale kila kona ya Kenya Baba, utawale. Wewe ni Mungu mwenye neema na rehema.
Neno lako linasema tukiomba amani, Baba utaleta amani katika nchi. Tumekataa roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kuinuka Baba kila wakati kuna sikipewa Kenya Baba, tumekataa hiyo roho ya kumwaga damu. Tumekataa hiyo roho ya vita katika jina la Yesu. Tunailaani kusema ishindwe katika jina la Yesu. Naomba Mungu tamaraki na utawale. Ufunike Kenya na damu ya Yesu Baba. Funika Wakenya wote na damu ya Yesu. Utamaraki na utawale. Kiongozi ni wewe unapeana Baba. Yule utatupea tutashukuru Baba. Utamaraki na utawale. Naomba kule Bomas mahali kura zote zinahesabiwa. Naomba unyoshe mkono wako. Maandiko yamesema ukamwambia Musa Baba kwamba mkono wako sio mfupi Baba. Mkono wako ni mrefu mwenye nguvu. Mkono wako ni mrefu mwenye nguvu za kuokoa. Mkono wako ni mrefu wenye kutupa kiongozi Baba. Uonekana kule Bomas Mungu wa Yakobo. Kiwa kuna roho yako mahali pa Nazareth tutanise Baba. Usuke na kuiondoa Baba. Usuke na kuondoa giza mahali pale. Usuke na kuondoa vita mahali pale. Usuke na kuleta amani mahali pale. Usuke na kuonekana Bomas Mungu wa Yakobo. Vita ya shetani mahali pale ukaondoe Baba. Ufunike Bomas na damu ya Yesu. Ufunike Chebukati na damu ya Yesu. Uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Umfungue kutendea haki katika jina la Yesu. Uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Vile uliitwa na Musa ukaitika Baba, ninakuita Baba uitike Mungu wa Yakobo. Uonekane Kenya kwa ajili wewe ni Mungu. Kuwe na mabadiliko makubwa Simba wa Yuda. Ili matangazo na Bwana kutangazwa Baba, utayarishe mioyo ya Wakenya Baba, uleta amani ndani yao Baba. Uonekane kwa sababu wewe ni Mungu, umejaa neema na huruma. Kila kifungo Baba ukaondoe, kila kiambazi ya shetani Baba ukaondoe, kila roho ya kumwaga damu Kenya kila baada ya miaka 5, tumelaani hiyo roho katika jina la Yesu. Tumelaani hiyo roho Baba katika jina la Yesu baada kushindwa. Naomba Mungu utamaraki na utawale. Uonekane kwa sababu wewe ni Mungu. Kila kabila Baba utawale. Uonekane Mungu wa Yakobo. Mburi tarabusikarabai. Uonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Umejaa neema na rehema. Hata Samueli alipoombea Sauli, wewe ni Mungu ulimkataa Baba, ukamwambia aende kwa Yese. Kwa hivyo tunaamini kwamba Baba wewe ndio unayechagua kiongozi. Uchague kwa sababu unaweza. Utamaraki Baba na utawale. Uonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Hili neno la leo limesema Baba, wakati walitamani nyama na samaki, Baba ulikasirika na wao, lakini wale waliotubu, lakini wale wazee Baba, uliambia Musa achague wazee, wale walio wazee kweli kweli, na wale maakida Baba, ulitarabosika uliposuka kunena nao, uliposuka Baba kunena nao, uliposuka Baba kunena nao. Biblia imesema roho wako alisuka. Biblia imesema roho wako alisuka Baba, ili wakaweza kuwa wakatabiri. Uribakantarabosaya. Naomba kila Mkristo ambaye ameamini, roho wako na amsukie Baba, roho wako na amfungue Baba, roho wako na amuondoe kwenye mateso, roho wako na amuondoe kwenye kilio Baba, roho wako na amuondoe kwenye vita, roho wako na amsimamie Baba. Yule aliyefungwa asinene na roho, na amuru afunguliwe, na amuru Baba afunguliwe, na amuru katika jina la Yesu afunguliwe. Roho wako atawale. Naomba roho wako atawale kwa wale wenye imani. Roho wako Baba atawale, roho wako Baba atawale. Ombe katika roho ili Baba waombe katika roho. Naomba roho wako atawale Rabi, naomba roho wako atawale Baba kwa wote wale wameamini Baba. Naomba roho wako asuka watawale, naomba roho wako asuka wafungue Baba wale wameamini Baba Mtakatifu, waone roho wako Mungu wa Israeli. Wengine wafanya manabii, wengine wanena kwa roho Baba, wengine waliyefungwa wafunguliwe, wakuona Baba Mtakatifu. Riba bagantara bosikarabai, oh ribagantara bosaya, oh riganta sedarikai, oh ri Jerusalem ribai, parago torobo sikaradaya Baba, oh riganta sedarikai, parago torobo sikaradinigi nenge Yesu ribagantara bosika, raila go rigantara bosaya, oh hallelujah ribai tagaira bozi ganta sedarikai. Tamaraki Baba, tawala Mungu wa Yakobo, onekana kwa wenye imani, onekana kwa wenye imani, wafungue waliyefungwa Baba. Achilia neema yako Baba, achilia roho akatawale, achilia roho akatawale, achilia roho akatawale. Wale 70 walipokea, maana waliamini Baba. Wale 70 walipokea, wakanena kwa roho, kwa maana Baba waliamini, walinena kwa roho Jehova, walinena kwa roho Baba. Wale waliyefungwa Baba, Ondoa hiyo kifungo wanene, ondoa hiyo kifungo wanene, ondoa hiyo kifungo wanene, ondoa hiyo kifungo wanene. Katika roho Baba wanene, katika roho Baba wanene, katika roho Baba watawale, katika roho Baba wafungue, katika roho wafunguliwe. Neno lako limesema Baba, wewe ndiye Mungu, uwezo wako ni mkubwa, mkono wako ni mrefu Baba, unaweza kuokoa simba wa Yuda na waliopagawa na mapepo. Hiyo mapepo uondolee Baba, hiyo mapepo uondolee Baba, hiyo magonjwa uondolee Baba, hiyo vifungo uondolee Baba, hiyo mateso uondolee Baba, hiyo kiambasi uondolee Baba. Utamalaki Mungu na uonekane katika nchi yangu Kenya, uonekane. Oh, ribagantarabosaya, wewe ni Mungu mwenye nguvu, umejaa neema na huruma Baba. Neno lako limesema Baba, Musa alikuita akalia mbele zako, ulisikia ukawakomboa waliamini, ulionekana kwa wale wazee 70, ulionekana kwa Waisraeli Baba, ukasimamisha ule moto Baba. Kenya naomba usimamishe moto, moto kabisa wapo usimamishe, magonjwa yote simame Baba, mipango ya shetani imesimamisha katika jina la Yesu. Naomba utamalaki na utawale, kwa sababu umejaa neema, umejaa huruma Baba. Wakumbuke yatima, wachana, maskini, onekana kwa taifa la Kenya Baba. Tuchagulie kiongozi Baba. Togori bagantarabosaya ninge Yesu ribairatin ori bagantarabosika. Umejaa neema na huruma, wewe ni Mungu mwenye nguvu. Bori tarabosika raba Baba, tamaa mbaya ambaye inaweza angamiza watu wako wale wameamini Mungu, hiyo roho ya tamaa uondolee, hiyo roho ya tamaa uondolee katika jina la Yesu, uondolee tamaa. Tumekataa Baba, wivu tumekataa Baba. Oh, ribagantarabosaya, hiyo roho ya tamaa tumekataa katika jina la Yesu Baba, kushindwa Baba, utamalaki na utawale, neema yako inatosha. Wale walio na vita mbalimbali uonekane kwao Baba, kwa sababu wewe ni Mungu. Ori tarabosaya, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, umejaa neema na huruma. Wale wanapitia hali ngumu ya maisha, usimame nao Mungu wa Yakobo, usimame nao Jehova El Shaddai. Vile ulijibu maombi ya Musa, ujibu kwa yule ameamini. Usimame nao Baba. Wale wanateseka kwa kazi zao, wale walifungwa wasifanikiwe maishani, wewe ndio unaofungua Mungu. Naomba wafungue Baba, waone mkono wako, maisha yao isiwe vile ilikuwa tena, kwa maana Roho wako amesuka kuwafungua na kuwatakasa, kuachalia neema na baraka, na kila mipango ya shetani, mateso, magonjwa na mabebo umeisimamisha Baba, umesimamisha mabaya mbele yao, uwafungulie mema Mungu, kila mahali wanaenda waone mkono wako. Haleluya, tunakungojea sasa Kenya, Mungu wa Yakobo, tuone mkono wako, tuone mkono wako Baba, tuone mkono wako Baba. Vile ulimwambia Musa Baba, mkono wako ni wenye nguvu. Tunakungojea Baba ili tukuone Jehova, kwa sababu unaweza. Tugori bagantarabosaya, wale wako na vita kwa ndoa yao, uleta amani Mungu, uondoe hiyo vita Jehova, usimame na kila mmoja, kwa sababu neema yako inatosha Baba. Haleluya. Rotorobosikarabora. Mungu mwenye heri, funika kila mmoja na damu ya Yesu, kila mmoja mahali anaenda Baba, one mkono wako. Naomba kwa sababu unaweza, uwabariki watu wako, uwachalie neema na baraka maishani na katika nchi ya Kenya. Tunakungojea, tunakungojea Baba, tuone mkono wako kwa sababu wewe ni Mungu. Naomba heri, naomba amani, naomba baraka juu ya watu wako. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Naomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Ulituonyesha, ulimtuma mwana wako wa pekee afe kwa ajili ya dhambi zetu.
Nasema asante Bwana.
Nasema asante,
Asante Bwana. Baba yangu.
Jina la Mungu Baba nikushukuru.
Natoa
Natoa dhabihu za shangwe na furaha.
Vifijo.
Vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Nasema asante Bwana.
Nasema asante,
Asante Bwana. Baba yangu.
Jina la Mungu Baba nikushukuru.
Natoa
Dhabihu za shangwe na furaha.
Vifijo.
Vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Mwana wa Mungu alisulubishwa, aliteswa pale msalabani, damu ilimwagika pale mtini,
Ilitupatanisha
na Mungu Baba. Mwana wa Mungu alisulubishwa, aliteswa pale msalabani, ilimwagika pale mtini,
damu ilitupatanisha Baba.
na Mungu Nasema asante Bwana.
Nasema asante,
Asante Bwana. Baba yangu.
Jina la Mungu Baba nikushukuru.
Natoa
Natoa dhabihu za shangwe na furaha.
Vifijo.
Vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Nasema asante Bwana.
Nasema asante,
Asante Bwana. Baba yangu.
Jina la Mungu Baba nikushukuru.
Natoa
Natoa dhabihu za shangwe na furaha.
Vifijo.
Vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Fadhili zako Bwana zadumu, uinuliwe milele na milele. Utukuzwe Bwana dunia yote, matendo yako Bwana yatisha. Fadhili zako Bwana zadumu, uinuliwe milele na milele. Utukuzwe dunia yote, matendo yako
Bwana Bwana yatisha.
Nasema asante Bwana.
Nasema asante,
Asante Bwana. Baba yangu.
Jina la Mungu Baba nikushukuru.
Natoa
Natoa dhabihu za shangwe na furaha.
Vifijo.
Vifijo nderemo toka kinywani mwangu.
Nasema asante Bwana.
Nasema
Jangwani hakuna hata maji. Jangwani hakuna hata maji. Kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Nasi kama Waisraeli wa sasa tunasafiri katika dunia hii, mwisho wa safari, taabu za dunia, karibu tutafika huko nyumbani kwetu. Huko Misri mahali tukila na hapa jangwani hakuna